Waislamu kutoka sehemu tofauti za jiji la Nairobi walikongamana katika uwanja wa Sir Ali Club eneo la Ngara kufanya ibada maalum, ibada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na hivyo kuanza sherehe za Eid Ul Fitr.
Leo tunashukuru Mwenyezi Mungu, Tunataka Wakenya, Waislamu, wa Kenya, Wakristo yote tunataka amani.
Viongozi wa kisiasa wakichukua fursa hii kuunga mkono juhudi za Rais Uhuru Kenyatta za kupambana na ufisadi.
Those of us in our community who get involved in issues that are against the laws, wameingia katika ufisadi, wameingia katika kulete hawalipi ushuru, wale ni watu binafsi.
Kwa hivyo naomba wa ndugu zangu wa Kiislamu wawe katika mstari wa mbele katika kupambana na ufisadi na katika kumaliza hilo tatizo katika maeneo yao, katika biashara yao na katika maisha yao na katika nchi yetu.
Mjini Mombasa, Waislamu walikusanyika katika sehemu mbalimbali za ibada kuadhimisha sikukuu ya Eid Ul Fitr. Katika shule ya msingi ya Ronan Ngala, kadhi mkuu wa zamani Sheikh Hamad Kasim aliongoza ibada iliyohudhuriwa na kadhi mkuu wa sasa Ahmed Mokhtar pamoja na viongozi mashuhuri wa eneo la Pwani wakiwemo Gavana Ali Hassan Joho, Waziri wa Utalii Najib Balala miongoni mwa wengine.
Oh, umoja siku zote ni kitu kizuri. Dunia yenyewe imeweka Umoja wa Mataifa. Hiyo ni kumaanisha umoja ni kitu kizuri, watu wote waje pamoja.
Tutatembea pamoja tuone kwamba tumepata nchi ambayo haiangalii ukabila wala dini.
Mjini Eldoret, Sheikh Aden Isaac alisikitika jinsi ufisadi ulivyoenea serikalini. Gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane pamoja na Seneta Yusuf Haji waliongoza waumini wa Kiislamu katika uwanja wa General Mohamud mjini Garissa. Katika kaunti ya Kilifi, Sheikh Umar Ali aliomba serikali kuonyesha hisani kwa wananchi wa kawaida kwa kushusha bei ya vyakula na bidhaa zingine za matumizi ya kila siku. Wakazi wa kaunti ya Wajir wamesherehekea sikukuu ya Idi bila kuchinja mifugo. Hii ni kufuatia marufuku kutoka idara ya afya kaunti ya Wajir kama njia ya kuzuia kuenea kwa homa ya Rift Valley. Wakazi hao wamelazimika kutumia mboga na sio nyama kwenye sherehe za Eid Ul Fitr. Moses Waweru, Nipashe Wikendi.